E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ommy Dimpoz siku ya jana. Ommy Dimpoz bwana aliweza kuhudhuria kwenye shughuli ya Mama Dangote, kwenye birthday party ya Mama Dangote pale Madale, na jamaa alishika mic bwana, akazungumza kitu ambacho kilikuwa ni surprise kubwa sana kwa watu wote waliofika pale ambao sio familia, kwa sababu walikuwa hawafahamu hiki kitu. Ni kwamba Ommy Dimpoz bwana akamtambulisha mume wa sasa wa Mama Dangote, mume wa sasa wa Mama Dangote. Tunafahamu Mama Dangote bwana aniweza kuletea story kutoka kwa Maimartha akidai kwamba tarehe 10 na tarehe 11, tarehe 10 na tarehe 11, yani juzi na jana ndio ilikuwa siku ya kutolewa posa Mama Dangote. Kwa hiyo nadhani kama kweli Maimartha alikuwa sahihi, basi ile posa iliambatanishwa sasa na hii shughuli ya Mama Dangote kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa akawa ameitwa bwana mtu ambaye kwa sasa ndo nyonga mkaliaini wa Mama Dangote, na akawa ametambulishwa na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz akidai kwamba huyo mzee ni mjomba wake. Unaona bwana. Kwa hivyo kwa sasa Ommy Dimpoz anasema yeye na Diamond Platnumz ni mtu na binamu yake, wamekuwa makauzen, au sio? Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. Sasa hapa Ommy Dimpoz bwana, nadhani tu msikilize hapa akimtambulisha mume wa sasa wa Mama Dangote, mume wa sasa wa Mama Dangote baada ya kuwa ameachana na Uncle Shamte.
Mama ana waubani, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, waubani wake mama ni anko wangu. Anko Chelu, anko njoo bana, anko bana. Kwa hiyo mimi sasa hivi na Diamond tushama kwenye swala la urafiki, tumekuwa makazi. Tulia, mama mwenyewe akimwona utaona anko hapa akisogea.
Ommy Dimpoz anatumia muda gani kutoa hiyo 400,000?
Relax. Sasa tunaongea kama familia, tunaweza tukakutoa huko. Anko, anko. Jamani, huyu ni anko wangu, anaitwa Chelu Fundikira, anaishi UK, lakini kwa bahati nzuri sasa hivi ndo roho ya mama. Naposema anko wangu ni anko wangu. Kwa sasa hivi mimi na Diamond tumekuwa makazi, ni Mungu huyu kabisa. Yaani kwenye urithi mimi na Tiffah ndugu. Mama, hebu mkumbatie basi yangu. Mbona mnadhalilisha?
Mama leo ni mtoto. Hela ziko wapi? Anko.
So kama ambavyo tutoka kumsikiliza, maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu anasema wi Diamond Platnumz sijui anajisikiaje. Huyu anasema ajisikiaje wakati ni baba yake. Huyu anasema kwamba huyo ndo size yake sasa. Safi sana Mama Nasibu. Huyu anasema hawa wote ni marafiki, hawa wote marafiki na kina Uncle Shamte. Mimi binafsi nilikuwa na shauri asingeweka hadharani mahusiano yake kutokana na umri wake kwa sasa. Ikija ikatokea wameachana tena itakuwa matangazo humu kwenye mitandao. Haya, mimi naendelea kuwa mpenzi mtazamaji. Huyu anasema hayo sio mahusiano, ni ndoa kabisa. Wanafunga ndoa mwezi huu. Huyu anasema mimi napenda haya mambo. Huyu anasema familia inapenda mapenzi kweli kweli. Huyu anasema vibaya mno. Huyu anasema kwamba mbwa wewe, nimecheka. Kwa sababu kwamba hawachoki kabisa. Kwa sababu kwamba sasa mapenzi yana shida gani, lakini nimecheka sana. Huyu anasema nimecheka sana. Kwa sababu kwamba ila wameendana. Huyu anasema kwamba aibu nitaona mimi kweli. Huyu anasema kwamba Diamond had confidence mayo. Confidence imeisha. Huyu anasema aibu utaona wewe. Huyu anasema aibu utaona wewe. Aibu utaona wewe. Huyu anasema kwamba njoo shogangu tufurahi huku. Hakuna namna. Akamtagi hapa rafiki yake anaitwa Mary Mwita. Huyu anasema aibu utaona wewe. Huyu anasema tutawafuatilia.
Yeye anasema aibu utaona wewe. Anasema umeniwahi ese, nashindwa kuelewa. Kwa sababu kwamba ila mama kuolewa ukubwani na umaga wazee, angalia Mondi hapo. Kwa sababu kwamba inauma ukiwa hujakuwa na kujielewa. Anasema utamuoa wewe, moyo wake utaufurahisha wewe. Anasema ushazaliwa, tulia. Huyu anasema kwamba acha hizo wewe. Huyu akasema kwamba yani, kwa sababu kwamba hii ndo aibu utaona wewe yani. Huyu anasema kwamba mama kama kazaliwa leo, acha nilale zangu. Huyu anasema bora huyu wameendana. Huyu anasema sana tu. Kwa sababu kwamba ila hamna kitu, huyu baba ana mke mdogo, itakuwa wanataka mambo yao yaende. Na ifahamu sana hii familia, wanapenda sana kutumia watu. Huyo babu hata mie alinitakaga, but enzi hizo alikuwa kijana na mie nilikuwa ka Gen Z. Huyu anasema kwamba siku hizi wanaume wanafuata penye masilahi, kaona bora ajiweke hapo. Huyu anasema kwamba ile sentensi jamani huwa wanasemaje vile, yani right, maneno ya mkosaji. Anasema anti tunaye na tunatamba naye. Huyu anasema kwamba ulikuwa ka Gen Z sio? Huyu anasema kwamba eti atoe hela kwanza, kwa kimoja ya kucheka. Baba Levo analalaga kweli. Huyu anasema kwamba ila Shamte kampa pigo mama Dangote, mama wa watu, hadi aelewe afanye nini. Cha kumtia amani ni furaha na furaha. Huyu anasema aibu wataona. Huyu anasema kwamba alichomzidi Uncle Shamte ni kukaa UK tu. Huyu anasema kwamba wala hana hela, niamini mimi, nahisi labda anataka kurudi Bongo, sasa akatengeneza mabiashara yake yaende. Wajinga ndio waliwao. Huyu akaja akasema kwamba una akili sana wewe, kwa sababu kwamba mtahisi sana safari hii. Huyu anasema kwamba oh, anasema who are you, who knows? Kamzidi nini? Anasema kwamba na inawahusu nini kwa mfano? Inawahusu nini kwa mfano?